Siku moja baada ya kutoka kwa ripoti ya TCRA kwa vyombo vya habari kuhusu kuzifungia nyimbo 15 za Bongo Flava kwa madai ya kukosekana kwa maadili katika nyimbo hizo, mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM Diva The Bawse amelijia juu Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kitendo cha kuzifungia nyimbo hizo. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Diva The Bawse ameandika ujumbe mzito kulihusu baraza hilo, na nukuu, "Wasanii wa Tanzania kufika international wataota, siko BASATA aisee. Badala ya kuwasaidia wasanii wafike level za juu, wao kazi yao kufungia nyimbo zao. Keep asking myself, BASATA wana mchango gani kwa wasanii? Kuwakuza au kuwaua? Nia yao ni nini kwani? Kazi yao ni ipi as well?" Mwisho wa kunukuu. Nini maoni yako kuhusiana na alichokiandika Diva? Niachie kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe SamMisago TV kwa stori nyingi zaidi.